Lord and greatly to be praised. Hallelujah.
Bwana anastahili sifa na utukufu wote, mwaminifu kuliko maelezo.
Thank you, Jesus. Amen. Thank you, Lord. I can't help from smiling when I say Jesus.
Yes, yes Lord. Asante Bwana,
Amen. Amen. He saved me from all of my sins.
ametuokoa kutokana na dhambi zetu wote tusiostahili, rehema tusiyostahili, neema tusiyostahili.
His mercy endure forever. Amen. I owe the Lord. Amen.
Hatustahili yote hayo, ni neema yake, ni huruma yake tu,
Amen. A debt I cannot pay. But
yaani deni ambalo hatuwezi hata kulipa.
I'm trying.
Najitahidi, najitahidi.
Amen. Amen. I owe the Lord.
Amen. Yaani tunadaiwa na Bwana.
Thank you, Jesus. The devil tried to kill me, but the Lord, he brought me in.
Shetani amejaribu kuniua mara nyingi, lakini Bwana ameniokoa na mambo mengi sana.
Amen. I had a door to run to, and that was the hallelujah, the house of the Lord.
Nilikuwa na mlango wa kukimbilia ambacho ni nyumba ya Bwana.
Amen. Amen.
Amen.
I'm Elder Cosme Sims,
Na mimi Mama Felicia Boke Sims, Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we're of Jesus Reigns Restoration Ministry, where Jesus is Lord.
Na kwa Yesu ni Bwana.
Amen. Amen.
Amen.
And we left off in the third chapter of St. John's.
Tuko Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 14.
Like for you to turn your Bibles to John 3:14. And I would like for you to read 14 and 15, please.
Mstari wa 14. 14 na 15. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
14 and 15.
Yes.
Hallelujah. Thank you. And it says, as Moses lifted up the serpent in the wilderness, even so must the Son of Man be lifted up, that whosoever believe in him should not perish.
Yes. Right.
Should not perish.
Asipotee, asiangamie.
Amen. Should.
Asipotee.
Should not perish, but have eternal life. 16, please.
16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believe in him should not perish, but have everlasting life. Amen. Read 17 and 18, please.
Amen. 17 na 18. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
For God sent not his Son into the world to condemn the world, but that the world through him, through Jesus, hallelujah, might be saved. Amen.
Amen.
He that believeth on him, he that believeth on him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he have not believed in the name of the only begotten Son of God. Amen.
Amen.
So here, in your unbelief, and you're not believing and being an unbeliever,
Yaani kutokuamini, yani kama unasema mimi siamini mambo ya Biblia haya.
and those that, look, I want you to read 19 and 20, right, 19, please.
19 inasema, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni ili watu wakapenda giza kuliko nuru. Na samahani. Na hii, and repeating again. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
And this is the condemnation. This is the sin, that light is coming to the world. That light is Jesus.
Yaani nuru hiyo ni Yesu.
And men love darkness rather than light because their deeds are evil. Amen.
Amen.
Read 20.
20. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa.
For everyone that doeth evil hateth the light, neither come to the light, lest his deeds should be reproved. Read 21, please.
21. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu.
But he that doeth truth cometh to the light, That his deeds, that the things that we do in our body may be made manifest, be made known. Amen. That they are wrought in God.
Yeah.
Amen.
Amen.
So, look, we say trust in the Lord and do good. So shall you dwell in the land, and verily thou shalt be fed.
Amen.
God gonna bless you. God gonna take care of you.
Mungu atakubariki.
God, you do those things which are righteous and holy in his sight, but you can't do it without his spirit.
Huwezi kufanya yote hayo bila Roho wake Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Remember, any man not having the Spirit of Christ is none of his. You got to have his spirit. You got to have his spirit, water and spirit to enter into the kingdom of God, to see the kingdom of God.
Inabidi uwe na maji, utii katika maji na Roho kuona ufalme wa mbinguni.
Come now. Come right now.
Njoo sasa hivi tuongee, Tujadiliane, usije ukahukumiwa, labda ukueleweshwa.
Let's talk about it. Let's reason together. Amen. But people make excuses for sin.
Watu wanatoa sababu ya kuendelea kwenye dhambi.
And people, they want to do things their way.
Watu wanataka kufanya vitu wanavyopenda wao
Amen. Instead of God's way.
baada ya kutii Mungu anavyopenda.
And because you regret, hallelujah, reject God, God will reject you.
Neno la Mungu linasema sababu umemkataa Mungu, Mungu naye atakukataa.
I want you to turn your Bible right now to Proverbs 1, the 24th verse.
Na hebu twende Mithali 1.
Proverbs 1 and 24. And I'm gonna read first.
Mithali 1
Because I have called, ye refuse. I have stretched out my hand, and no man regardeth. But ye have set at naught at my counsel, and would none of my reproof. I also will laugh at your calamity, at your trouble, at whatever you're going through. I will mock when your fears come. Who's talking here? It's the Lord speaking. I'd like you to read from 24 to 26.
24 mpaka 26. Mithali 1, nitasoma katika jina la Bwana. Kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimeunyosha mkono wangu asiangalie mtu, bali mmebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo.
27.
27, 27. Hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, dhiki na taabu zitakapowafikia.
Amen. So the Lord said, since you refuse what I'm saying to you, I'm stretching out my hand. I'm giving you an invitation to come.
Bwana anasema nakukaribisha na kubembeleza kwamba njoo, najaribu kushauriana na wewe,
I'm trying to reason with you. You don't want to reason. You disregard what I'm saying.
unadharau ninachosema,
He said, and at the same time, when it comes down to my counsel, the wise counsel and words that I'm giving you, even through my preachers,
ushauri ninaotoa kutumia hata watumishi wangu,
even through those that teach in the word,
hasa wale wanaofundisha neno,
hallelujah, you deny and you reject my counsel.
unakataa ushauri wangu,
You deny and you reject my word, my reproof, my correction,
unakataa kusahihishwa na mimi.
my reproof, my correction.
Haleluya, kusahihishwa na mimi.
Amen.
Amen.
So in the 27th verse, he said, when your fear cometh as desolation, and your destruction cometh as a whirlwind, when distress and anguish cometh upon you, then shall ye call upon me, but I will not answer. They shall seek me early, but they shall not find me. Read that, please. 28.
28.
Read 27, 28, please. Did you read 27? Read 28, please.
Ndipo watakaponiita lakini sitaitika, watanitafuta kwa bidii wasinione. That's 28.
God said in 27, 28, because when all this, because you, I'm giving you an invitation, I'm stretching out my hand, I'm trying to help you. I'm trying to give you, I'm trying to reason with you, to counsel you. I want to correct you, correct the things.
Yaani anataka akurekebishe, atunyooshe njia zetu,
I want to correct the things that are wrong in your life and make them right with remission of sin.
arekebishe yaliyo makosa katika maisha yako, kuyafanya awe sawa kwa ondoleo la dhambi na andiko neno langu.
But you reject my counsel.
Unakataa. Sasa unakataa ushauri wangu, unakataa neno langu,
You reject my word. You reject my correction.
Unakataa kurekebishwa na kwangu na kurekebisha.
So when the devil come and whip you and beat you, and when you become distressed and you become troubled and you become dismayed and all these other things that come on, then you're going to cry, oh Lord, oh God, help me, Lord.
Shetani akija kukutandika na kukuvuruga, ukiwa sasa na matatizo, una shida, unahangaika na mahangaiko mengi, utaanza kuita Bwana, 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 nisaidie Bwana, nisaidie, haleluya.
Oh, hallelujah. He said, I won't be there.
Sitakuwepo, sitakusikiliza, utanitafuta, hutaniona.
I won't hear you. You're going to seek me early and I won't be there. Oh, mercy, Jesus.
Mercy, tusaidie, rehema,
He said, and he said, and you won't be able to find
hutanipata.
me. Read, I want you to read, hallelujah, 29.
29. Kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua kumcha Bwana.
For that they hated knowledge and did not choose the fear of the Lord.
Haleluya.
Amen.
Amen.
So we have to be careful that we don't, hallelujah, the Lord said, my word is life.
Bwana amesema neno lake ni uzima.
His word is life.
Neno lake ni uzima.
His word is peace and joy in the Holy Ghost.
Neno lake ni amani katika Roho Mtakatifu na furaha.
Amen. It's a light unto your path and a light unto your feet.
Amen. Mwangaza katika njia yetu na taa katika njia ya barabara ya miguu yetu.
And he said, I send my word that you be healed.
Anatuma neno lake ili tuponywe.
And the word of God is the power of God unto salvation.
Neno la Mungu ni nguvu ya Mungu katika wokovu.
And when we reject the word of God, when we reject his word, we reject him.
Tunapokataa neno lake, tunamkataa yeye.
Amen.
Amen.
Because he is the word.
Kwa maana yeye ndiyo neno.
And he puts his word above his name.
Ameliweka neno lake kuzidi mbele ya jina lake.
Heaven and earth will pass away, but his word will not pass away.
Mbingu na nchi zitapita, lakini neno lake halitapita kamwe.
Praise the Lord. I want to share that with you because it's a whole, even in the last day, it's people that's going to curse God.
Nataka nishirikiane na wewe hilo. Hata siku hizi za mwisho ikifika zile wakati wa hukumu, kuna watu watakao bado watakao mlaani Mungu.
God is going to stretch forth his hand of mercy, and they're going to say, no, I don't want it.
Bado kuna watu wananyoshewa mkono kama sasa hivi wa rehema, wanakataa na watakufa kwenye dhambi zao.
And they will die in their sin. Mercy, God.
Rehema Bwana.
Hallelujah. Let us go to hallelujah to 2 Timothy,
Timotheo 2
third chapter.
sura ya 3.
And these are things that are going on today in the world
Hayo ndio mambo yanayoendelea siku za leo duniani, ulimwenguni.
that where we have to earnestly seek the Lord for salvation.
Inabidi tumtafute Mungu kweli kwa wokovu.
No man knoweth the day nor the hour when the Son of Man cometh.
Hakuna mtu ajuaye siku wala saa.
But God is going to rapture his church.
Bwana atakuja kunyakua kanisa lake.
And he wants you to be prepared.
Anataka uwe tayari.
He wants you to be ready.
Anataka uwe tayari.
Jesus said that no man,
Yesu alisema hakuna mwanadamu
nor the angels in heaven,
wala wa malaika mbinguni
nor the Son, which he was talking about himself.
wala mwana ambaye ni yeye mwenyewe Yesu Kristo.
Only the Father knows when he will return.
Ni Baba peke yake ndio anajua ni lini anarudi.
Amen.
Amen.
But he tells us to be ready.
Amen.
Watch and to be ready.
Amesema tuwe tayari, tuwe macho na tuwe tayari.
Amen. Watch as well as pray.
Tuwe tayari na tuombe.
Be without spot or blemish at his coming, that you may be found worthy to go back with him when he comes.
Tusiwe na mawaa anapokuja, tukutwe tu tunastahili kurudi naye mbinguni akija.
Amen.
Amen.
Amen. I want you to read 1 through 4, please.
Nitasoma waraka wa pili wa Timotheo sura ya 3 mstari wa 1 mpaka 4. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu.
Read number 5, please.
Namba 5, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao.
Amen. These are the people that during these perilous times, during these times, these last days, there are so many that's trying to fake it to make it.
Siku za mwisho kuna wengi watakuwa wanadanganya tu ili wanategemea watapenya.
Hallelujah.
Hallelujah.
And it says in 2 Timothy 3:1, this know also, that in the last days perilous times shall come. For men shall be lovers of their own selves. Hallelujah. Covetous, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents, unlawful, unholy. That's what we're dealing with now.
Yaani siku hizi za mwisho ndio tunakutana na watu wenye hizi tabia zote zilizotajwa hapa.
People boasting things that they shouldn't be boasting.
Watu wanajisifu kwa vitu Mungu atusaidie, saidie, saidie, rehema, rehema.
Proud, blasphemers of God. Say it. Blasphemers of God.
Wanamkufuru Mungu,
Hallelujah. Disobedient to parents, taking their parents to court and everything, killing their parents.
hawatii wazazi, wanapeleka wazazi wao, wanaua wazazi wao, wanapeleka wazazi kotini.
Unholy, unthankful.
Hawana shukurani,
Don't give thanks for nothing.
hawashukuru chochote.
In all things we give thanks, for it's the will of God concerning us.
Katika yote nipe, yani tumshukuru Mungu.
Without natural affection.
Hawana upendo wa kweli wa asili.
This is where homosexuality is.
Ndio upendo wa asili ndio unakuta sasa zile jinsia, ndoa za jinsia na jinsia, wao wanaolala jinsia kwa jinsia.
You read in the first chapter, read first chapter of Romans in its entirety, and it tells you what God called abomination in his sight.
Warumi 1 inakwambia mambo ambayo Mungu amesema ni machukizo.
Talk about not having natural affection, truth breakers, people that can't keep their word.
Watu ambao hawatunzi ahadi zao,
False accusers, the devil is the accuser of the saints. And people let the devil use them.
wanasingizia uongo. Shetani ni msingiziaji wa watakatifu. Watu wanakubali kutumiwa na watakatifu na shetani.
Incontinent, fierce. Hallelujah. Despisers of those that do good. People despise you, despise those that do good things.
Wanadharau watu wanaotenda mema, wanakudharau, wanakuona ni dhaifu na ni mjinga.
So what? Why?
Wanaweza kukuibia tu muda wote, kudhulumu tu.
And for somebody to despise you, they don't like you. They hate you.
Mwingine anakudharau tu, anakuchukia bila sababu.
Why do you hate him? Oh, I just don't like him.
Kwa nini unamchukia?
What did he do to you?
Hana sababu.
You know what? I just don't like the way he look. I don't like the way he talk. I wish he just go. I'm going to try to get rid of him. Well, why do you hate him? I just don't like
Yaani kwa nini unamchukia? Mimi namchukia tu anavyoongea, anavyotembea, anavyoenenda.
him. Jesus said, it is written, they hated me without a cause.
Yesu alisema, Yesu anasema walimchukia bila sababu.
People really don't need a reason to hate you these days, because they let the devil use them.
Watu hawana sababu ya kuchukia, hawana. Wanakubali kutumiwa na shetani.
Amen.
Amen.
And it says also, the people that are high-minded, traitors, lover pleasures more than lovers of God. Lovers of pleasures more than lovers of God. And they love their baseball, they love football,
Wanapenda michezo hiyo, football, soccer, kuliko kumpenda kinachofurahisha mwili, sinema, kuchati kila masaa kwenye mtandao.
they love whatever pleases the body. They put that over God. I can go out and get all this gear and get a whole lot of things that pertain to my favorite sports team.
Ya mtu anaenda nunua t-shirt, vitu vya timu yao, gari mpya
I can go out and buy a brand new car, and shine that every week.
na kuing'arisha kila wiki.
But some people don't have it in their heart to do these things, to even give to the house of God or give to the poor or to try to help the poor.
Wengine hawaoni umuhimu wa kwenda kwenye nyumba ya Mungu wala kusaidia maskini.
I got mine, you get yours.
Mimi na vya kwangu na tafuta vya kwako.
When God said he loves a cheerful giver.
Mungu anasema napenda yule ambaye mtoaji mwenye uchangamfu,
Lovers of pleasures more than lovers of God. Having a form of godliness and denying the power thereof, for such turn away.
ikiwa na mfano wa haleluya. Yaani wanakuwa wanajua mambo ya Mungu lakini wanakataa nguvu yake.
So when I say fake it to make it, it's people that have a form of godliness but deny the powers thereof.
Wanaosema wafeki waingie mbinguni. Kuna watu wanaonekana kama wako wana umungu, wanakataa nguvu ya Mungu.
From such, turn away from them.
Tumeambiwa tukae mbali nao, tujiepushe nao.
Don't hang around them. Don't hang around the fakers.
Kaa mbali na wanaofeki waongo, tuwe wa kweli na Mungu.
But let's be real with God. I want you to read 6 through 9, please.
6 mpaka 9. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli. Na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani, lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile na upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri.
And you stopped at 9? Okay, I want you to expound on what I'm going to expound, but I need you to translate what I'm saying. Starting with verse 6, there are some silly women, some people that were lustful women
Kuna wanawake wasio na hekima Ambao wana tamaa, wamejaa tamaa, wana mfano, wanasema ni Wakristo, wanaingia kwenye majumba za watu, wanatafuta uongo tu na maneno.
That have a form of godliness and profess to be Christians, in and out of people's house being busybodies. Do we have them going on today?
Tunao leo hivyo, tunao
Yes, we do. Laden with lust.
wamejaa na matamaa ya kila aina, wanatamani vitu vya watu, ndoa za watu, nguo za watu, nyumba za watu.
Amen. Is this let's reason together. This is scripture here. Amen. Ever learning and never coming to the knowledge of the truth.
Siku zote wanajifunza, wanauliza maswali, wanajifunza maswali yale yale kila siku.
Ain't nothing wrong with education.
Hamna ubaya kujifunza.
But there's some preachers out here that got degrees, bars all up on their road,
Kuna watumishi wa Mungu wana degree na madigrii, lakini hawakubali wokovu kwenye ile neno mnaloiona hivi.
but they won't stand on the plan of salvation. They will not tell you, thus says the Lord.
Hawatakwambia asema Bwana, hawana roho wa Mungu waongoze.
They will not stand and tell you a difference. There's a difference in hell and heaven.
Hawawezi kukwambia kwamba kuna jehanamu na kuna mbinguni na kuna tofauti kubwa kati ya hizo mbili,
They will not stand and tell you that there's righteousness and unrighteousness.
kwamba kuna haki na kutokuwa haki.
Amen. And they will not stand and say, a lot of them, that Jesus is Lord.
Amen. Hawatasimama kusema Yesu ni Bwana.
They don't want to offend nobody.
Hawataki kumkwaza mtu yeyote.
Jesus said they got their reward.
Yesu anasema wamepata thawabu yao.
Those that make the long prayer in the marketplace, they got the big seats and want to be seen in the big road.
Wana maombi marefu sana, wanataka waonekane na majoho makubwa, wamepata thawabu yao.
They have their reward. Mercy, Jesus.
Tusaidie Bwana Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And those that are for filthy lucre, they have their reward.
Wao wanaotafuta pesa wana thawabu yao tayari, jehanamu, moto wa milele.
Amen. And hallelujah. And they talk about Jannes and Jambres, hallelujah, withstood Moses. These men went against the man of God
Hao wawili waliotajwa walienda kinyume na mtumishi wa Mungu.
that they were reprobate with corrupt minds. You've got people that say they Christians that say they say their minds are corrupt
Kuna watu ambao wanasema wameokolewa, lakini akili zao zimeshachafuliwa na shetani.
and reprobate concerning the faith. They turn saying things that ain't true and at the same time have an evil heart of unbelief.
Wako kinyume kabisa na imani. Wanasema mambo ambayo sio kweli na wana moyo wa kutokuamini.
Always disputing and want to bring debate about God's word.
Kuleta ubishi tu katika neno la Mungu.
But they that shall proceed, this shall proceed no further of their folly, of their tricks, of their games, should be manifest unto all men, as theirs also was. I mean, hey, we're going to tell the truth and shame the devil.
Tunasema ukweli na kumwaibisha shetani.
Amen. So the foolishness that they do, that's doing it, that's going on in our sight, we're going to bring it to an end with thus says the Lord.
Tutasema katika jina la Bwana.
Read 10 through 13, please.
10 hadi 13. Bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu na upendo na saburi, tena na adha zangu na mateso mbali yaliyonipata katika Antiokia, katika Ikonio na katika Listra, kila namna ya adha niliyoistahimili. Naye Bwana aliniokoa katika hayo yote. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa, lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika.
For God says for you to know the mysteries of the kingdom. Say that, please.
Yaani Mungu anataka tujue siri za mbinguni, za ufalme.
And know, and the man of God said to know fully of my doctrine.
Na mtumishi wa Mungu anasema elewa vizuri kamili kabisa mafundisho haya.
Amen. Or how the man of life and purpose and faith and suffering and charity and patience.
Kuwa na mvumilivu na subira, utayajua yote hayo.
You're going to know these things. Amen. You're going to need to know these things when you come to Jesus. You're going to not even need to know them, but you're going to need to, hallelujah, you're going to need to do these.
Ukija kwa Yesu itabidi utende mambo haya. Yaani unakuwa mtu mvumilivu, mwenye subira, mwenye hekima.
You're going to need to be schooled in the Holy Ghost on how to adapt as a child of God, as a saint.
Ndio maana soma neno, utafundishwa na Roho Mtakatifu jinsi ya kuenenda. Ni kitu ambacho inabidi Roho Mtakatifu akuongoze. Vinginevyo safari itakuwa ngumu sana.
Amen. And talk about different persecutions and afflictions
Mateso mbalimbali utakayopitia, itabidi ujue jinsi ya kuenenda kupitia hayo,
that you're going to go through. You're going to need to know how to go through them and what support God is going to give you concerning them.
na Mungu atakusaidia vipi kuhusu hayo.
Amen. And ye and all that will live godly in Christ Jesus will suffer persecution. Amen, Devin.
Wote wanaomcha Mungu lazima watapitia maudhi.
To be able to endure that as well.
Sishangae.
Hallelujah. Read 13 and 14, please.
13 na 14, lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni kina nani ambao ulijifunza kwao.
That hedge of protection that the devil talked about that was around Job. Say that, please.
Yaani uwigo wa ulinzi aliokuwa nao Ayubu
Amen. And the blood of Jesus that covers us from day to day.
na damu ya Yesu inayotufunika siku hadi siku,
And those angels that, hallelujah, that encamped around the saints according to his word.
malaika anayeweka makao katika watu wa Mungu, nyumba zao na kuwazunguka.
You're going to need, when you come to Christ, that's what you get.
Ukija kwa Kristo una haki ya kupata hayo.
Amen. God will supply your every need according to his riches and glory.
Mungu atakutana na mahitaji yako sawasawa na mapenzi yake, atakupigania.
And he will fight for you. Amen. And here, in 13, verse 13, but evil men and seducers, hallelujah, shall wax worse and worse, deceiving and being deceived.
Amen.
Amen. This is what happened when you're not covered by the blood of Christ, when you're not in the body of Christ. The enemy, you're open to the enemy to attack your flesh, to be deceived. Hallelujah. And
Deceive others.
to deceive others as well.
Yaani hichi ndio kinachotokea kama huna roho wa Mungu. Yaani shetani anakutumia, unadanganya watu na wewe unadanganywa siku zote.
Amen. And 14, it says, because but continue thou in the things in which thou hast learned and hast been assured of knowing of what thou hast learned them. Read 15, please.
15.
15, 16, 17.
Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. And 16.
Yes, please.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila neno jema.
17 as well. Hallelujah. 2 Timothy 3:15, and that of a child thou hast known the holy scriptures, which is able to make thee wise unto salvation through the faith which is in Christ Jesus. Amen.
Amen.
Amen. There were times that your mother or other siblings have taken you to the house of God, and what little bit of word that you retain and remember, but most of all, to know that through the salvation of the Lord, that Jesus saves and that Jesus loves you and Jesus wants you to be saved.
Ukute labda ndugu zako au mama yako akupeleka kanisani, neno ulilolipokea wakati huo ujue, lakini ukajua Yesu anakupenda, Yesu anaweza kuokoa,
And the preaching of his word that you heard as a child.
na ule mahubiri ya neno lake ulioyasikia kama mtoto.
Hallelujah. As you grow and you become an adult and the enemy attack you
Unapokuwa mkubwa na shetani anaanza kushambulia zaidi na zaidi, unahitaji msaada.
and you need help, they that call upon the name of the Lord shall be saved.
Wale wanaoliitia jina la Bwana wataokolewa,
But you're going to call out of a pure heart.
lakini uite kwa moyo msafi.
You're going to call, hallelujah, you're going to cry out unto the Lord. And when you cry out to the Lord, you're going to call him with all sincerity.
Unamuita kwa imani na kwa moyo, imani kubwa yote, unajua yeye ndio jibu lako.
Amen.
Amen.
For it is written, thou shalt not use the Lord's name in vain.
Tumeshaambiwa tusitumie jina la Bwana Mungu wetu bure.
Amen.
Amen.
And we're not to call upon the name of the Lord unless it's a real emergency, unless it's something that a real need.
Hatupaswi kuliita jina la Bwana ovyo, isipokuwa kuna hitaji kubwa muhimu.
Amen. Thank you, Lord.
Asante Yesu.
So here in 16, all scripture is given by inspiration of God, hallelujah, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction, for, hallelujah, instruction in righteousness, that the man of God may be perfect, thoroughly furnished In all good works. And this is what the Word of God will do for us, even us as we minister to God's people today. Amen. For reproof, for correction.
Amen.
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 For instruction. Amen.
Amen.
Unto righteousness, those things which are good.
Mambo ambayo ni mema.
Amen. So that we can persuade you. Our Bible said we persuade men to come to Christ.
Tunaambiwa tunashauri, yani tunashawishi watu waje kwa Kristo.
Amen. We're persuading you to let you know it's a great deal, hallelujah, to have the Spirit of Christ. It's a great deal to have the Holy Ghost.
Ni muhimu sana kuwa na Roho Mtakatifu.
It's a great deal to have the promise of eternal life.
Ni kitu kikubwa sana na cha maana kuwa na uzima wa milele.
It's a great deal to have peace eternal.
Ni kitu kizuri sana cha maana kuwa na amani katika Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
It's a great deal to have your sins remitted, your sins forgiven.
Ni kitu kizuri cha maana kuwa na dhambi zako zimesamehewa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. This concludes, hallelujah, part 5 of our lesson.
Tumemaliza sehemu ya 5 ya somo letu.
Hallelujah. Come now.
Njoo sasa
Hallelujah. Let's reason together.
tujadiliane pamoja.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.